Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema watakubali matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu yagharamiwe na serikali pindi tu yatakapoondolewa masharti yaliyopo sasa, lakini iwapo familia itaridhia masharti hayo hawatopinga. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wamepata taarifa za serikali kutaka kugharamia matibabu ya Lissu na kuainisha kwamba lazima watumiwe maombi yakiwa na taarifa ya madaktari inayoonyesha kwamba anapaswa kutibiwa nje ya nchi. Hali kadhalika amezungumzia kuhusu masuala ya uchunguzi dhidi ya shambulio la Lissu pamoja na michango inayoendelea ya kugharamia matibabu ya mbunge huyo. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo leo hii mwenyekiti wa chama hicho ametoa taarifa rasmi ya hali ya kiafya, lakini pia mwenendo wa matibabu anaoendelea kupatiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu baada ya kupata shambulio la risasi akiwa Dodoma na baadaye kupelekwa nchini Kenya kwa ajili ya matibabu.
Misaada yenye nia njema hatuwezi kuikataa mahali popote. Misaada yenye masharti ya kiitikadi itikadi tunaikataa. Lissu hahitaji kuandikiwa barua kuomba eti akatibiwe, ni haki yake. Ni automatically bunge unategemea au serikali itake responsibility. Huyu amepigwa na risasi Dodoma akiwa kazini, tukaandike barua ya kuomba maombi kama ipi ishaandikwa huko nyuma na mbunge mwingine. Sasa tunasema, na hiyo kauli inakuja kutoka wiki mbili baada ya kuona Lissu amestabilize. Kwa hiyo wakitaka tukae, tutakaa, tutazungumza, lakini hatutakwenda kupiga magoti kudai haki ya mtu kutibiwa na serikali yake. Ni wajibu wao ambao wanastahili kutekeleza. Maombi, maombi, maombi ya kazi gani?
Mbowe pia akarejea kuweka hadharani msimamo wao wa kutaka uchunguzi wa shambulio dhidi ya Lissu lifanywe na vyombo kutoka nje ya nchi, kwani hawana imani na vyombo vya usalama vya nchini.
Na hata sasa hivi tumezungumza na vyombo vya uchunguzi vya Marekani, vya Uingereza, vya Ujerumani, viko tayari kuja kutoa msaada. Wanasema tupeni maombi kutoka serikali ya Tanzania. Ruhusuni kama mnajiamini, hawa watu waje wafanye uchunguzi, watoe ushahidi wao. Msibaki hamtaki kufanya uchunguzi, mnasema tu ni CHADEMA, ni wenyewe kwa wenyewe. Ruhusuni watu wenye utaalamu wao waje waweke vielelezo hapa. Hiyo ndio position ya CHADEMA.
Mwenyekiti wa CHADEMA akatoa hakikisho kwa wale wote waliochangia na wanaoendelea kuchangia matibabu ya Lissu na kubainisha kwamba fedha zao zipo salama na zitafanya kazi iliyokusudiwa.
Sisi CHADEMA hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kula fedha za wahanga au za mhanga yeyote. Tuna utamaduni wa kuzitumia kwa yale matumizi ambayo yanastahili.
Mbowe akatumia fursa hii kueleza kwamba bado hawajapokea fedha zilizochangwa na wabunge kupitia nusu posho zilizokatwa ili kuchangia matibabu ya mbunge mwenzao.
Wiki moja imepita sasa, zile fedha hazijatumwa mpaka leo. Fedha sio za bunge, ni fedha za wabunge, nikiwemo mimi, akiwemo Lissu. Hizo fedha mpaka leo hazijatumwa. Sasa leo anaposema tuko tayari kumtibu popote, wakati zile hela zake za halali hamjatuma, udhibiti na wa kauli uko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuzifuatilia kwa sababu sio fedha za bunge, ni fedha za wabunge.
Hata hivyo, Mbowe amesema taarifa zozote zinazohusiana na hali ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu zitatolewa na yeye mwenyewe kama mwenyekiti wa chama na si vinginevyo, ili kuepusha taarifa za upotoshwaji ambazo zimepelekea madaktari wanaomfanyia matibabu kulalamikia swala hilo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo, ofisi ya bunge imemjibu mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe kuwa fedha zilizochangwa na wabunge kiasi cha shilingi milioni 43 kwa ajili ya kusaidia matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu tayari zimekwisha tumwa kwenye akaunti ya hospitali ya Nairobi anakopatiwa matibabu. Taarifa kwa waandishi wa habari iliyotolewa jioni ya leo na kitengo cha habari, elimu kwa umma na mawasiliano cha bunge imesema fedha hizo zilitumwa juzi Septemba 20 kupitia benki ya Barclays tawi la Hurlingham, akaunti namba 0451155318 inayotumia jina la Kenya Hospital Association. Bunge limesema limechelewa kutuma fedha hizo kwa kuwa kwanza lilikuwa linafanya mawasiliano ya kupata namba ya akaunti ya kutuma fedha hizo na pia kufuata taratibu zingine za malipo nje ya nchi. Aidha, ofisi ya bunge imewaomba Watanzania kuendelea kumwombea mbunge Tundu Lissu ili apone haraka na kurejea nchini kuendelea na majukumu yake.